Asante sana. Mimi nilikuwa nasikiliza kwa makini Kiswahili kilichonyooka, Kiswahili fasaha. Na hapo nimeyasikia maneno mawili tu ya Kiingereza, slogan na down. Naona ni kwa ajili ya uharaka. Waheshimiwa wabunge, tujifunze sisi kama ndio mama wa Kiswahili, basi tuzungumze Kiswahili. Na kama huyu ndio profesa, manake na Kiingereza anakijua. Sasa mwenzangu na mimi basi, kila sentensi ushajaza maneno ya Kiingereza kama vile Kiswahili ndo hukijui vizuri. Haya, sijui kama na Waingereza wakiongea cha kwao wanachanganya na Kiswahili hapo, sijajua. Mheshimiwa Godwin, kuna
2022 wamehama 23. 2023 bado sijapata takwimu zake, lakini wanaohamia kuja Lushoto hatuwaoni. Kila unayemuuliza anakuambia changamoto ni baridi. Hasa mimi nauliza, mbona wakipewa visa za kwenda Ulaya hawakatai? Na Ulaya na kwenyewe kuna baridi. Hizi sababu hatutaki kuzisikia. Kwenye ajira hizi mpya zinazotangazwa, tunataka tuletewe watumishi ambao wako committed kufanya kazi popote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ikikupendeza tuletee ambao wako single. Kama ni wanawake wawe hawajaolewa, kama ni wanaume wawe hawajaoa, ili wasianze kuleta sababu za kuanza kuhama. Kule wako mabinti wazuri wa Kisambaa weupe, watapata wachumba wazuri tu kule kule. Mheshimiwa Spika,